Tunaendelea Mheshimiwa Ritta Kabati, Mheshimiwa Fakaria Shomari na Mheshimiwa Kakoso ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi nafasi ili nichangie katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Namtanguliza Mwenyezi Mungu katika mchango wangu, lakini na mimi niungane na mchangiaji aliyopita, kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwachagua hawa mawaziri na viongozi wote waliopo katika jeshi hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, askari wetu wanafanya kazi nzuri sana, lakini kutokana na bajeti finyu wamekuwa wakifanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iwaangalie, kuna changamoto ambazo wanakumbana nazo. Wanadai posho zao muda mrefu, uhaba wa watumishi, pension zao zilipwe kwa wakati, promotion zao wapatiwe kwa wakati ili kuwatendea haki na wawe na ari ya kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais pia kwa kuona changamoto zilizopo katika nyumba za maaskari wetu. Naona ameanza kuifanyia kazi pale Ukonga. Lakini na mimi nimuombe katika mkoa wetu wa Iringa, askari wetu wanakaa katika nyumba chakavu sana. Ukiangalia pale Iringa mjini, Mufindi, ukiangalia kule Kilolo ndio hakuna kabisa nyumba za askari polisi, na wengine wanakaa nje ya makambi. Kuniombe serikali iangalie pamoja na uchakavu walio nao, kuna wakina mama, kuna watoto wamekuwa wakiishi kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo tunapozungumzia makazi ya polisi tunaangalia hata kina mama na watoto walioko katika nyumba zile. Kwa hiyo mimi naomba hili lizingatiwe kwa umuhimu wake. Pia ukiangalia katika wilaya yetu ya Kilolo, unaona toka ianzishwe makao makuu ya wilaya, OCD hajawahi kujengewa ofisi katika makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa sana. Anakaa tuwashukuru sana Tazama Pipeline ambao wamempatia ofisi, lakini ni mbali sana na ilipo mahakama. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine wanapata shida sana kuwapeleka askari, kuwapeleka mahabusu kwenda kwenye mahakama kwa sababu ni karibu kilomita 70. Kwa hiyo mimi niombe waangalie, kuna gharama kubwa kila siku zinatumika. Kwa hiyo ingeangaliwa ili changamoto iliyopo katika wilaya ya Kilolo ili wilaya ijengwe yalipo makao makuu na mahakama iko hapo. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nikizungumzia jeshi la zimamoto, wana changamoto nyingi sana na wanafanya kazi vizuri sana katika mkoa wetu, lakini pia posho zao wanakuwa hawalipi kwa wakati, uhaba wa magari ya zimamoto. Utaona katika wilaya ya Mufindi kuna msitu ambao mara nyingi moto umekuwa ukitokea, lakini hakuna gari la zimamoto. Lakini vile vile wilaya ya Kilolo hakuna gari la zimamoto, na mara nyingi kumekuwa kumetokea ajali nyingi katika mlima Kitonga na hakuna hata gari la uokozi crane kwa ajili ya kusaidia kuondoa kama kumetokea na ajali. Pia kuna upungufu mkubwa wa askari katika wilaya zote. Kwa hiyo pia jeshi la magereza vile vile kuna madeni ya posho, kuna madeni ya wazabuni ambao wamekuwa wakisaidia kuwalisha wale wafungwa, gharama za kuwasafirisha mahabusu na wafungwa wanaostahili kwenda kusikiliza kesi zao pia ni tatizo. Kwa hiyo ningeomba serikali ingeangalia pia haya majeshi ili wapatiwe fungu la kutosha katika mkoa wetu wa Iringa. Ushauri wangu sasa, naomba nitoe ushauri kwa serikali kuhusiana na jeshi la zimamoto. Zile pesa za makusanyo, fire inspection fee kwenye nyumba, biashara, viwanda, magesi, migodi, pengine zingekuwa hata zile 10% zingeenda kununua hivi vifaa vya zimamoto, ingeweza kusaidia upungufu ambao upo katika ili jeshi la zimamoto, kuliko ambavyo sasa hivi pesa zote zinachukuliwa na serikali wakati wao wenyewe wanakuwa wana matatizo kabisa ya upungufu wa vifaa. Pia katika jeshi la magereza, magereza iwe kama chuo cha mafunzo, waongezewe vifaa vya mafunzo ili wale wafungwa waliopo kule wao wanapatiwa mafunzo kwa wafungwa, na vile vile wapewe vifaa vya kilimo kama matrekta, ili atasaidia na waweze kufundishwa hata uvuvi, na wapatiwe mkopo usiokuwa na riba ili waweze kujiendesha wenyewe. Kwa hiyo itasaidia kwamba nimeona hata Mheshimiwa Rais anasema kwamba hizi magereza zingekuwa zinajiendesha wenyewe katika kulisha wafungwa na kusaidia changamoto zilizopo. Kwa hiyo kama tukiziwezesha kupata mikopo inaweza zikasaidia sana, zikawa zinajiendesha zenyewe na wapewe kazi za ujenzi. Kwa hiyo utaona kwamba tutakuwa tumezisaidia, tutakuwa tutumii tena ruzuku.
Naweza kutoa mfano, nilishatembelea pale magereza nikakuta wana kiwanda lakini wana changamoto ya fedha. Lakini namshukuru mkurugenzi aliweza kuwakopesha milioni 10 na sasa hivi wanajiendesha tu vizuri katika gereza letu la mkoa wa Iringa. Kwa hiyo iwe mfano hata katika magereza mengine bado tunaweza tukaziwezesha magereza zikaweza zikajiendesha zenyewe. Lakini ombi langu jingine, mkoa wetu una changamoto ambayo kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya gereza la mkoa na hospitali ya mkoa. Hili nimekuwa nikilizungumzia mara nyingi sana, na ningeomba labda sasa hivi hebu mlipeni kipaumbele kwamba kwa sababu gereza lina eneo kubwa nje ya mkoa, basi lihame ili kupisha hospitali iweze kujenga majengo na nyumba za madaktari iweze kusaidia wagonjwa wetu na msongamano uliopo katika hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia jeshi la magereza liwe linawapatia hati maalum wadau wanaosaidia jeshi la polisi. Kwa mfano katika mkoa wetu kuna wadau ambao wameweza kusaidia sana ujenzi wa vituo vya polisi, ujenzi wa dawati, madawati, wamekuwa wakisaidia hata ukarabati wa majengo mbalimbali. Kwa mfano yuko huyu Mheshimiwa Asas ambaye ni mneki wetu pale mkoa wa Iringa, kuna Besania, kuna Mbaraka, kuna Ruaha National Park, Zakaria Hans Poppe ambaye pia kwa kweli ametupatia magari ya zimamoto na ambulance. Sasa uwepo utaratibu mzuri wa kuwapatia hati ambayo inatambulika kwamba wamesaidia jeshi letu la polisi. Lakini hata mimi mwenyewe nilijenga kituo cha polisi pale Kihesa, pia ni vizuri pia nikatambulika mchango wangu kwa kupatiwa hati maalum kwa sababu nimesaidia jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nizungumzie kuhusiana na vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitambulisho nafikiri wabunge walio wengi pia wamezungumzia kwamba wengi walishakwenda kupiga picha, wamefanyia kila kitu, lakini sasa vitambulisho bado havijawafikia. Na mara nyingi sasa hivi kila mtu ni kama kitambulisho, kila sehemu unatakiwa upatiwe hicho kitambulisho. Lakini kama kuna ufinyu wa bajeti, basi serikali iangalie uwezekano wa kutoa pesa ya kutosha ili kuhakikisha kwamba hivi vitambulisho wananchi wanapewa haki yao, kwa sababu kila unapotaka kwenda lazima uwe na kitambulisho. Hata kusafiri nchi za nje lazima uwe na kitambulisho cha taifa. Na vile vile ukitaka labda kuomba passport lazima uwe na kitambulisho. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakipata shida sana wanapotakiwa kupata hivi vitambulisho.
Asante, muda wetu ndio huo.
Naomba niunge mkono hoja hii.
Haya, tunaendelea Mheshimiwa.
Asante.